Na mbali na mtazamaji, ni kwamba wakazi wa kaunti ya Samburu wanalalamikia kudhulumiwa na serikali kupitia bajeti ya kitaifa ambayo ilisomwa hapo jana na waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani. Wakazi hao wanasema kwamba licha ya bei ya mafuta ya petroli na dizeli pamoja na gharama ya vyakula kuongezeka, bajeti iliyosomwa hapo jana haijaeleza wazi masala hayo yatashughulikiwa vipi ili wananchi kuweza kumudu gharama ya maisha. Wakazi hao wanasema kwamba bajeti iliyosomwa hapo jana imekwenda kinyume na matarajio yao, huku wakiwalaumu wabunge kwa kutoshinikiza kupunguzwa kwa ushuru wa bidhaa muhimu.
Hiyo bajeti ya jana kulingana na vile iko, hii bajeti haiwezi ikapitishwa peke yake, inapelekangwa bunge, na ikipelekwa bunge tuko na ma MPs wako huko, tuko na ma senators, na hawa wenyewe ndio wangekuwa wanapitiza hiyo kitu, sio rais. Siku hizi kila kitu, hata ukikohoa ukiwa mgongo na umoe huru huru. Kwani mtu ni nini? Na my friend, nyinyi wacheni mambo yenu nyinyi, saa zingine muangalie ukweli ya mambo.
Upande ya hiyo budget, upande ya kukata insurance ya abiria, hapo hivyo tunafinywa tena. Naweza kosoa serikali kwa hiyo budget, wanatenga 7 billion wanaweka upande ya COVID. Sijui COVID iko wapi sasa hii tafadhali. Iko COVID kweli Kenya hii?
Tumefinyiliwa ya kutosha, tumenyamaza na kura zetu, tunaongoja hiyo tarehe ifike na tutaamua mahali ambapo tutaenda.